Eh? Wapi?
We! Mesoma huo.
Wow! Hey! I say. Shingapi?
Asema mama.
Hey. Embu ona wenzio wanavyojiachia wewe mtoto wa kike wewe. Wewe upo upo tu hata ueleweki, si mtoto gani wewe? Eh? Jiachie mtoto wa kike, jiachie mama. Mwenzio anajiachia, ona hela imeingizwa hapa. Wewe upo upo tu, yani haueleweki. Sasa wewe kifunike madera tu hicho kitumbua chako na kitaenda kuliwa na funza huko makaburini.
Kwani una shida gani? Hauna kazi za kufanya, si ndio? Au na siku hizi unanitaka?
Mama, hebu ongea na huyu mwanao. Hizi tabia zake za kijinga nitakuja kumuumiza.
Wewe nini tena? Umefanya nini? Nimeongea na Mama Vero. Kesho unaenda kwa mwanae Fredi. Hakikisha unakamilisha mipango yetu.
Hata usijali mamangu, niamini mimi. Wewe tena
Nakuja.
utoki tu. Karibu mwaya, shem kama shem.
Sema unaongea sana Shem. Vipi? Mambo vipi?
Safi tu. Naona umembebea malkia wako mizawadi.
Kawaida. Vipi kwanza nimemkuta?
Yupo, aende wapi malkia yako? Mpole mwenyewe Yasinta. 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 Unasemaje?
Ah, Yasinta. Mimi nafikiri huu sio utaratibu kwa Mwafrika. Mimi naamini Mwafrika anapokutana na mwenzake, cha kwanza kabisa kuanzia salamu. Sasa sijui wewe unachukua wapi hizo tabia.
Haya wewe Mwafrika. Mbona nimefika hapo hujanisalimia? Unanitulia tu mijicho kama umefumaniwa na mama yako.
Yasinta, tuachane tunayo sasa. Mambo vipi kwanza?
Poa. Vipi? Umepata nini?
Mimi nilikuja tu kukusalimia, kukuona pia, lakini sijasahau kukuchukulia kijizawadi kidogo.
Hivi wewe, nikwambia mara ngapi kwa sihitaji hizi zawadi zako? Kwani hauna mpenzi? Haya, hauna hata toka karibu ukawapelekea hivyo vizawadi vyako.
Lakini Yasinta, mimi sikuwa na maana mbaya. Mimi nimekuletea tu zawadi na itapendeza zaidi kama utachukua hii zawadi. Sina hata maana mbaya sasa.
Kaka, mbona simama simama ovyo? Au umechoka? Lakini hata kama umechoka kaka, muda mwingine jaribu kukumbuka hata semi za wahenga. Walisema kwamba mjini shule, alafu shamba kilimo. Na unatakiwa kuelewa kabisa sasa hivi tuko shambani. Kwa hiyo masuala ya kusimama simama achana nayo. Alafu kiangalia sasa hivi muda wenyewe bado saa 4 kabisa. Kwa hiyo masuala ya kusimama achana nayo kaka.
Hapana, hata sijachoka. Hivi Bahati, unajua kuwa matokeo yametoka na wiki ijayo masomo yanaanza ya chuo.
Kwa hiyo una mpango gani sasa kama matokeo yametoka?
Aha, Bahati, sasa unadhani ni mpango gani sasa? Si unaona nipo hapa kwenye kibarua na natafuta karo hata semista 4 au 3. Ila kama mambo yataendelea kugoma kabisa, hata moja tu inanitosha kuanzia. Lakini wewe kwenu si mna pesa? Tena nakushangaa bado uko hapa.
Unanichekesha sana rafiki yangu. Kwanza samahani sana rafiki yangu kucheka kiasi hiki. Na naomba nielewe, sijacheka kwa maana mbaya, ila nimecheka kwa jinsi unavyopambania mambo yako kwa weledi mpaka unanifurahisha. Lakini kaka, naomba nikwambie kitu kimoja. Swala la mimi kwenda mjini, hilo swala sahau.
Oh, kumbe hauna maana mbaya. Asante moyo.
Nzuri, nahisi itakupendeza.
Nimeshakwambia sishawishiki na huu ujinga wako, na ukae ukijua sikupendi, sikuhitaji, na itawahi ikatokea hata siku moja nikakupenda hata kwa bahati mbaya. Baba mtu mzima wewe, katafute wazee wenzio nyeo, umalaya tu kuoga.
Imu. Imu. Nisubiri mwanangu.
Hii ina maana uendi hivi? Unajua umefaulu vizuri Bahati. Hi, tena kama wewe chuo yani inakuwa ni rahisi sana kukipata.
Sawa kaka, najua kwamba nimefaulu vizuri na kupata chuo pia kizuri ni rahisi mjini. Lakini ngoja nikueleweshe jambo moja. Watu wengi sasa wamekuwa wakipoteza muda mwingi kwa ajili ya masomo, wakiamini kwamba mafanikio yako pale kwenye masomo, kitu ambacho kwa dunia sasa ni tofauti sana, kwa sababu kama huna connection, hata ungekuwa na PhD za aina gani, hata ungekuwa na PhD aina zote, na imani kabisa kama huna connection nzuri hapa mjini, utabaki kusugua benchi. Kwa hiyo ni hayo kaka.
Tatizo lako wewe Bahati, muongeaji sana, afu unajifanya kila kitu unakijua. Mimi najua mjini hauendi kwa sababu gani? Yaani unaacha masomo kwa sababu ya wanawake. Sasa basi, nakuomba uache kuwasumbua dada zangu kwa hivyo vipesa pesa vyenu, la sivyo nitakupasua. Wewe endelea na kuangalia tu.
Uko mbali sana kifikira rafiki yangu. Ni sawa, ngoja nikiri ukweli. Mimi siendi kweli mjini kwa ajili ya mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe mimi ambaye anasababisha nisiende mjini sio Lucy wala sio Mosi. Kiufupi sio dada zako wewe ambao wananifanya mimi nisiende mjini. Mwanamke ambaye ananifanya mimi nisiende mjini ni mama yangu kipenzi, rafiki yangu, kwa sababu niliapa kabisa siwezi kutoka hapa kijijini nikaenda mjini nimwache mama yangu kipenzi ateseke hapa kijijini peke yake. Never, siwezi. Rafiki yangu, kama tunasoma ili tupate kazi, tazama mimi hapa kijijini na mashamba ya kutosha kabisa. Kila siku nalima, navuna mazao mengine nauza, napata kipato. Rafiki yangu, unatakiwa unielewe hilo. Cha mwisho, kama unaamini kwamba kusoma ni kuondoa ujinga akilini, kwa elimu mimi nilionao rafiki yangu kwa sasa inatosha kabisa. Mimi sio mjinga tena rafiki yangu. Naomba unielewe kwa hilo tafadhali.
Mi naenda, utaijia hela yangu.
Hapa nilipolima panatosha.
Imu mwanangu, samani baba, nitaongea naye, usijali, mi ndo mama yake, yote yataisha,
Mama jitahidi sana. Nampenda sana mwanao.
hamna shida. Kama mi mama yake atanielewa tu.
Nakutegemea sana mama.
Hivi wewe nimekuzaa mimi kweli? Wewe ni mtu wa aina gani? Huna hata ule mshipa wa hisia. Mtu kanunua zawadi, hujui kazitoa wapi, alafu unakuja unazitupa. Muone anavyonitizama. Jessica, huyu ni mzima kweli? Una shida gani wewe?
Mama, mimi ndio sitaki. Nyie kama mmetaka pesa zake, mpende anachokitaka, alafu kisha mmwambie awape hizo pesa zake.
Mie samaki baharini, chozi langu bure tu kwa maji la teketea. Sasa nitafanya nini? Na umesema sijikune sidiriki atakuongea. Mapenzi kama kuna mwalimu anipeleke shule, mie siwezi, kila nachofanya ni sawa na bure. Mie mwenzako sijazoea, kitu kidogo wanifokea. Mie toto dogo sijaanza tembea, iwe chwani kim.
Ah, mama.
Be.
Karibu sana mama.
Asante.
Shikamo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Ah, nimeona mama leo umeamua kuja kututembelea huku mjini eti. Ah, safi sana mama. Ila mbona hujatuambia kwamba leo unakuja?
Sasa mwanangu, nitoe taarifa hapa, nakuja kwa kijana wangu eh? Najivunia kijana wangu. Leo nije nitoe taarifa kwa sababu gani?
Sawa kabisa mama. Ah, ila kwa siku ya leo mama umeniweza yani.
Nimekuweza na nini?
Hii, umekuja na chombo kizuri. Yaani mpaka umenifurahisha yani kwa siku ya leo. Yaani kwanza nitakushukuru sana mama.
We Hamisi, hujaacha tu upumbavu wako. Amekuja kufanya kazi kwa kijana wangu, hakuja kwa ajili ya upumbavu wako.
Ila karibu sana mama hapa nyumbani. Ila kabosi kametoka. Karibu sana mama nyumbani.
Acha ujinga wewe.
Kabero.
Mapenzi ni upepo usionekana, lakini huacha hatari moyoni. Mapenzi ni mwanga unaong'aa mchana na usiku usipozimi. Wakati mapenzi ya kweli yanapogonga hodi, acha yatawale.
Imu. Imu.
Kaka. Vipi kaka? Usiniambie kama bado unateseka na mapenzi ndugu yangu.
Freddy, yaani kama mapenzi ni vita, sasa hivi mimi niko katikati ya uwanja wa vita, na mbaya zaidi nimebaki peke yangu, na maadui ni wengi, hawachoki kunishambulia.
Kaka, ukisikia HEART CHOICE ndio hii. Bila shaka najua huyo ndio chaguo la moyo wako. Lakini kaka, ina maana hujaona mwanamke mwingine tofauti na huyu?
Tatizo lako, yaani huyo mwanamke humjui, inavyoonyesha humjui kabisa. Yaani siku moja nikuoneshe tu, yaani ni bonge la pisi moja kali hivi eh? Limeumbwa likaumbika. Unajua Mungu kuna vitu ameviumba, lakini pale nisi nikasema sana nikakufuru, ila hata kama nakuonesha wewe hiyo pisi lazima ugande. Alafu mbaya zaidi, yani nyumbani kwao wote malaya kishenzi, ndugu yake, mama yake, yani wote malaya, lakini mwanamke huyo tu yuko na msimamo hatari, yani hataki kabisa habari za wanaume.
Eh? Eh.
Yani hapo ndo anaponishangaza, sijui sababu akazipata wapi.
Ngoja. Halo?
Halo? Kaka, mimi ndio dada tuliokutana kwenye majaji siku ile. Kaka, nilikuwa naomba unisaidie pesa. Mamangu ni mgonjwa sana, anahitaji upasuaji.
Kwani mko wapi hapo nije?
Hapa penyewe tupo hospitali hapo, hata sielewi hii hospitali ya wapi. Nilikuwa naomba unisaidie 200,000.
Okay. Okay, ngoja subiri kidogo, subiri kidogo nakutumia.
Haya poa kakaangu, nilikuwa naomba kama unao sasa hivi hapo nitumie.
Kaka, kuna mtu anahitaji msaada wa haraka sana. Ngoja niende nikamsaidie, tutawasiliana ndugu yangu. Lakini usikae kinyonge namna hiyo ndugu yangu. Sawa? Tutawasiliana.
Okay, poa.
Eh? Bado.
We! Mesoma huo.
Wow! Hey! I say. Shingapi?
Sema
Hey. Embu ona wenzio wanavyojiachia, we mtoto wa kike wewe. We upo upo tu hata ueleweki, si mtoto gani wewe? Eh? Jiachie mtoto wa kike, jiachie mama. Mwenzio anajiachia, ona hela imeingizwa hapa. We upo upo tu, yani haueleweki. Sasa wewe kifunike madera tu hicho kitumbua chako na kitaenda kuliwa na funza huko makaburini. Si ni toto gani hili?
mama, mwanao lakini huyo. Sio mwambie maneno gani hayo?
So ulikuwa unataka niongee nini? Mtu mwenyewe haeleweki.